Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kwa faida ya watazamaji, tukitaja nyimbo yako anaijua. Hemu watajie jina lako.
Mimi naitwa Sir J, ndio huyo. Yes.
Bwana, idea ya nyimbo ya Ndo Huyo Huyo ilikuwaje kuwaje mpaka ukaimba?
Idea ilianzia tu mtaani, kwa sababu mimi ukinifuatilia hii sio mara ya kwanza au mara ya pili kufanya vitu vinavyohusu Yanga. Kwa hiyo round hii nilihitaji ubunifu sana. Kwa hiyo mara ya kwanza kabisa ilikuja idea ndo huyo huyo tu peke yake. Kwa hiyo nikaona nifanye nini hapa ili mradi ndo huyo huyo iwe kitu kikubwa. Nikaona wakati ambao Yanga wapo sasa hivi wanaelekea kuchukua ubingwa, bado mechi chache, wametoka kumfunga mpinzani katika nusu finali nafikiri ya FA. Kwa hiyo nikaona huu ndo muda wa kuweka kitu ambacho kitaenda. Kitu kingine zaidi nilichofikiria, nikaona nifanye ubunifu mwingine wa kuwa kama nataja lineups, anataja kikosi na nisiache hata mtu. Kwa hiyo ndio maana uliona clip ilianza na verse ya kwanza tu ambao wachezaji wengi walikuwa ni ambao wa first 11 wanaanza. Kwa hiyo baada ya watu kusema bwana, kwa nini siwe nyimbo, mbona kitu kikubwa? Nikaona ngoja around kwenye nilivyoenda kufanya audio nikaona ngoja nimalizie wachezaji wote.
Nyimbo imepokelewa kwa ukubwa. Ulitarajia kama itapokelewa kwa ukubwa ambao unaona hivi sasa?
Nyimbo kupokelewa kwa ukubwa nilitarajia, lakini clip niloifanya ndio sikutarajia kama itapokelewa kwa ukubwa, kwa sababu wakati naenda kufanya nyimbo clip ilikuwa ishatembea karibia Tanzania nzima. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika nachoenda kukifanya ni marudio tu ya kile ambacho nilishakifanya mwanzo.
Zipo klipu ambazo Fiston Mayele anaimba ni Mkongo, Khalid Aucho ni Mganda naye anaimba, wapo wa Tanzania, wapo watu kibao hadi kina Kuba Sonyi wa Burkina Faso anaimba. Kuna mchezaji yote Yanga ambaye aliwahi kukucheki labda ukaongea naye lolote?
Mimi ndo maana katika wakati naanza kufanya viclip vya Yanga nilikuwa nawasiliana sana na Mayele. Alikuwa anakubali ninachokifanya, ndo alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo ndo huyo huyo ndo imenipa wachezaji wengi zaidi walioni DM wakaniambia umefanya kitu kikubwa, hongera hivi na hivi. Lakini kabla ya hapo Mayele ndo alikuwa mtu ambaye mtu wangu wa karibu na nachat naye sana. Yes.
Je, unaendelea kuimba nyimbo zingine au utabezi katika nyimbo za Yanga tu?
Ukinifuatilia mimi na kazi zangu tofauti na kazi za Young African, lakini hii ndio wewe imekuja kunitambulisha zaidi kwa watu, kwa sababu ukizingatia mimi ni upcoming ndo tunakuja kwenye game. Kwa hiyo ndio wewe imenifungulia milango, na hii itasaidia watu kuangalia kazi zangu zingine zaidi. Kwa hiyo project itayofuata ni project yangu binafsi, kwa sababu sometimes huwa tunafanya hizi nyimbo kwa ajili ya matukio. Kwa hiyo kama itafika time nitaona kunahitajika Yanga wapate ngoma nyingine, kwa sababu natumaini wenyewe wanajua kabisa Saji akifanya kitu kuhusu Yanga kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo na mimi siwezi nikawaangusha.
Yeah. Marioo ni Simba kindakindaki. Tumeona akaenda kuimba nyimbo za Yanga, kahamia Yanga. Tutarajie siku moja naye kuimba nyimbo ya Simba, hata akikufuata kwa hela.
Unajua kama shabiki wa mpira unafanya hivi vitu, sisi wenyewe tuna principle yetu moja kwamba mshabiki hami timu, wachezaji wanapita, viongozi wanapita na watoto wanapita, lakini mshabiki ndo mwenye timu yake. Kwa hiyo mimi TV sasa hivi kila kwa sababu watu watategemea, utasema mzee wa kutetema, umeona? Umeona? Utasema mzee wa kutetema, mzee wa kugonga, umeona? Au mtupiaji sana, umeona? Kwa hiyo nikaona kwa sababu Mayele ana sifa nyingi na ni mtu ambaye watu watakuwa wanasubiri kwa Mayele atafanya nini, ngoja nisiseme kitu, niwaachie wenyewe wajibu wanachokijua, na kama na unaona kimeleta impact kubwa iko kipande.
Hebu nipigie verse kidogo kwanza.
Oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare, ndo huyo Bakari Nondo the captain, ndo Mwamnyeto huyo, Aucho dokta wa kusoma mchezo, oya Ambundo anadundika kama bitozi.
Ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo. Ambundo anadundika kama bitoze. Bwana, wanakupataje sasa?
Mimi ukitaka kunipata Instagram natumia Sir JTZ, yani ni SIR J I S R J A Y T Z.
YouTube napatikana kama Sir J, SIRJAY. Audiomack pia napatikana kama Sir J. Kwa hiyo ukinifollow Insta utaweza kuona na sehemu zangu zingine zote ambazo unapata kazi zangu.
Na shukrani sana, nikutakie siku njema leo.
Asante, asante, shukrani nawe pia.
Asante sana.
Asante.